Nitaweza kuonyesha, maana sikuamini
Naam. Takuja huku director. Na hiyo bag hapo iko sawa?
sababu nilishtuka sana.
Bag iko sawa pale nikiacha?
Bagi iko salama hapa. Hapa kuingiange na watu.
Okay.
Sasa kaburi hii ndo hii.
Yes.
Kaburi hii ndo hii.
Hii ndo kaburi ya mtoto wako. Alikuwa wa kike ama wa kiume?
Alikuwa msichana.
Alikuwa msichana.
Alikuwa nimempea jina mamangu mzazi.
Pole pole. Na boma yenye umesema ni gani?
Boma ya ndugu yangu mwalimu ndo hii.
Hii ni ya ndugu yako mwalimu.
Ndio ndugu yangu mwalimu, sababu shamba yangu mimi mzee alinipea kufika pale kwa barabara.
Yes.
Yangu inapitia hapo na hadi mwisho. Na ni kama tatizo ni hii shamba, sababu kuna wakati aliweza kunieleza niweze kumpa afikisha hapo mwisho aniongezee kitu kidogo, lakini kwa kukataa ndio chanzo mtoto wangu ugonjwa ikaanza kuja.
Yeah. Naam. Okay. Pole pole.
Ndio maana vifo zikakuja.
Hiyo ni mambo ya kichawi.
Sasa ndio nyumba yake ndio hiyo, ako na bibi wawili, ako na wake wawili.
Director utaonesha nyumba. Okay. Naam.
Alafu sasa hii ndio ya huyo mzee mwenye ako ng'ambo, Ukungu, mzee Ukungu.
Yes. Okungu. Okay.
Sababu huyo ndio mkubwa.
Yes.
Ndio mkubwa, lakini saizi hata familia yake haisikizi sehemu yenye yako.
Naam.
Iko na heka heka kidogo, sababu asaidii, njia zake za pesa zilianza kujifunga.
Naam. Ndio.
Na hii sasa ndio ndugu yangu ako sehemu za Nairobi.
Hii ndio. Wapi hapa?
Ako sehemu za Nairobi, ako huko shughuli za kazi pia anatafuta tu ili tuweze kupambana, tuweze kufaulu kuishi.
Ndio. Naam. Okay.
Hii ndio boma yake. Hata aliweza kuleta hapa msichana hivi, nilikuwa natarajia huenda atakaa, lakini kwa mambo na familia niliona alikaa miezi 2 ya tatu, kaniambia mara amepigiwa simu kazi Nairobi, ameitwa, akiweza kuondoka.
Yes. Ndio. Na kuna kaburi pale.
Sasa hiyo kaburi ndio ya babu, hiyo ndio kaburi ya babu.
Okay. Naam. Pole.
Babu mwenyewe.
Okay. Naweza fika kaburi ya babu? Naweza kutupeleka?
Sasa haina shida, nitaweza kuwafikisha maana muweze kuona, ndio isikuwe huenda kitu chenye kinafanyika hakiko katikati ya kuweza kujulikana, sababu ukiwa mtumishi kwa wote nafaa kazi yenye unafanya inaonekana peupe.
Naam. Ndio. Naam. Kweli.
Ili wengine pia nikisaidika niwe mmoja wa wengine wenye wanahitaji usaidizi na uponyaji.
Ndio.
Sababu nitafurahia. Hii ndio kaburi hiyo.
Naam. Ndio hii.
Hii ndio kaburi ya mzee aliweza kuiaga, ndio kaburi yake.
Pole. Okay. Ndio.
Sasa halafu huyu ndio bibi wake wa pili wa ule juu mwalimu mwenye niliweza kuambia.
Yes. Okay.
Ndio bibi yake wa pili, ndio kaburi.
Ni sawa. Sasa hii ni kaburi ya babu.
Yeye ndio kaburi ya babu.
Okay. Pole pole.
Alikuwa mzee mwenye heshima zake. Alikuwa mzee mwenye alikuwa na mali yake, aliweza kutusaidia.
Kweli.
Ndio maana pia sisi tunataka sana turejeshe ile damu na ukoo ya mzee kuwe.
Kweli.
Sasa chenye ningekuomba, ningeweza nimekukaribisha sana, utaweza kunieleza yule yote anayehusika na familia yangu ama kufuata familia hii katika tamaa ya mali.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Sababu hiyo ndio kitu inatuhangaisha. Mimi napata pesa, pesa ifanye kitu.
Kweli.
Nimekata juzi miwa, nimeweza kuuza, lakini pesa haifanyi kitu. Kipanga safari hii, ugonjwa, shida kwa kina mke wangu, napigiwa simu kila mara.
Atakusaidia, usikuwe na wasiwasi, maana unapoona mtume wa ajabu ameweza kufika sehemu hii, ni kumaanisha kwamba uponyaji lazima utaupata.
Ndio.
Sasa hapa mimi naona iko tatizo kubwa sana, iko tatizo katika boma hii.
Iko tatizo.
Umesema kwamba uliweza kugombana na ndugu yako kwa
Tuliweza kuzozana sababu ya shamba.
sababu ya shamba.
Alitaka nimupe ateremshe afike kule.
Ndio.
Lakini nikamweleza hapana. Hii ni shamba tumepewa na wazazi.
Naam.
Hata ukiwa uko na pesa kuniliko, lakini shamba iko na muhimu sababu ni ya ukoo.
Kweli.
Hiyo niliweza kukataa na nikapinga maneno yake, ndio sasa chanzo ya mtoto wangu kuanza kugonjeka nilivyokuelezea.
Sasa tutaweza kukaribisha mtume, maana tunataka tuweze kuongea na mtume wa ajabu.
Ndio. Ndio.
Na wewe ni kijana wangapi katika boma hii?
Mimi ni kijana wa tatu.
Wewe ni kijana wa tatu katika boma hii.
Ndio.
Boma mlango ni hii gate.
Ndio.
Sasa nataka sehemu ya kulia ya kona ya nyumba ya hii shamba.
Sehemu ya kulia ni kule. Ni hii. Ni hii.
Okay. Twende mpaka kwa kona. Maana unajua wewe kama ni kijana wa boma unasimama upande wa kulia wa baba.
Ndio.
Na wa mtoto, ingekuwa ni mtoto wa kike tungeenda kwa kona ya mkono wa kushoto.
Ndio.
Naam. Utaweza kuja huku director kunyuma. Nataka tu tuweze kukaribisha katika kaburi ya mtoto.
Sasa ndo anashangaa sasa. Ndugu yangu sasa.
Tunataka tuweze kukaribisha mtume.
Ndio.
Maana naona kwa sababu ya weather nataka tuweze kuita mtume mapema ili tuweze kuenda.
Ndio. Ndio.
Naam, tuweza kuweka imani zetu ili mtume aweze kufika eneo hii.
Ndio. Ndio.
Msistuke.
Ndio.
Msistuke.
Ndio.
Huo ni mtume wa ajabu.
Ndio.
Na mtume ataweza kuwasaidia.
Ndio.
Maana siku hii ya leo ni siku ya kupokea uponyaji.
Ndio. Ndio.
Naam. Tuweza kunyamaza ili tuweze kumsikiza mtume.
Mjukuu wangu Riga,
Naam mtume.
hao waliokuwa na tatizo
Ndiyo mtume.
wataweza kusimama nyuma yangu.
Naam. Naomba mtakuja hapa.
Ndio.
Mimi ndo nitaanza kusimamia hapa.
Ndio. Hebu simama hapa.
Wewe utafuata hapa, wewe mwenye tatizo.
Ndio.
Nifuate hapo. Wewe utakuwa nyuma mtume.
Ndio.
Ndiyo mtume.
Maana wameshafuata nyuma yao.
Naam mtume.
Nitaweza kueleza.
Ndiyo mtume.
Ndugu yake aliyesuzana naye kwa shamba.
Naam.
Anaitwa David.
Ndiyo mtume.
Ukungu.
Naam.
Anamsumbua sababu maana anataka mali yake.
Ndiyo. Naam.
Anataka kumnyanyasa shamba.
Ndiyo mtume.
Ndio maana nimeweza kuweza kufika katika ile boma kwa kutuma mjukuu wangu Riga ukaende, maana katika ile boma kuna mtoto wa Bwana Edwin aliweza kukufa.
Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo mtume. Naam mtume.
Huyo mtoto alikuwa mtoto wa kike.
Ndiyo. Ndiyo mtume.
Aliweza kwenda kupelekewa mayai kwa mganga.
Naam mtume.
Ilikuwa mayai 6.
Naam mtume.
Mganga aliweza kumwambia akaweza kupasua mayai 2 kwa kuweza, maana anaenda kwa sababu ya kumharibu.
Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam mtume.
Ndio maana aliweza kumuua huyo mtoto, maana haikuwa kitu kirahisi kuweza kuchukua hiyo mali.
Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam.
Ndio maana ameweza kumkalia.
Ndiyo mtume.
Nitaweza mjukuu wangu Riga kuweza kuonyesha wakaaji wa hichi kijiji uchawi waliokalia siku ya leo utaweza kuisha, maana si rahisi.
Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume.
Unamuona mtume wa ajabu pekee anafanya kazi kutoka milimani.
Naam mtume.
Ndio maana nimeweza kufika
Naam. Ndiyo.
mjukuu wangu Riga, maana niko tayari sana kwa kuweza kumkomboa Bwana Edwin.
Naam mtume. Ndiyo. Naam mtume, mkomboe.
Nitaweza kumtajia majina,
Naam.
maana ukaweza kumwambia asiogope, hawezi kuinua mikono yake katika miwili, ataweza kuziweka pamoja na kuweza kuja mbele yangu na kuweza kuinama, maana kwa kuweza kunisujudia mimi mtume wa ajabu, mimi ndo ninayekomboa na mimi ndo ninayeleta uzima, maana nyota yake ya utajiri iliweza kukaliwa, ndio maana nitaweza kufika kwa kuweza kumsaidia, maana nisipofanya hivyo mjukuu wangu Riga, maana kuna watu wanayetumia waganga kuweza kunyanyasa wenzio, kama huyu ndugu yake huyo Edwin, ndugu yake huyo David, huyo mwalimu ana dawa za ushirikina, anaangamiza familia yake.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo mtume.
Aliweza kupanda kando ya nyumba yake kwa mkono wa kulia kuweza kumfukuzia bibi, aliweza kumpoteza.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Lakini siku ya leo ataweza kwa kuweza kujionea maajabu kutoka kwa mtume wa ajabu, maana huyo pekee ndiye anayesaidia.
Naam. Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Mjukuu wangu Riga, ukiweza kuambia wote waweze kuamini mtume waAjabu, maana boma hili kama ninavyotembelea yeye pia nitaweza kumtembelea.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Nikiweza kuandaa maombi kutoka milimani, nitaweza kuwafikia nyinyi wote mliohitaji uponyaji kutoka kwa mjukuu wangu Riga.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume.
Mko tayari, mtaweza kupona siku ya kesho, nitaweza kuwa milimani na kuweza kuita mjukuu wangu katika madhabahu matakatifu wa mitume wote ataweza kualikwa, maana nguvu zii nitaweza kuachia mtoto wangu mjukuu wangu Riga, maana huyo ndo mjukuu pekee ameweza kuteuliwa kuweza kuongoza mitume wote wanaojiita mitume, maana kuna mitume sehemu zozote wanaponyesha.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam.
Nimeweza kuwasili kwa kutoka milimani, mimi pekee ndio nimeweza kutumwa, maana kuja kuleta uponyaji na nimekomboa hii familia.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo.
Maana mjukuu wangu Riga utaweza kumwelekeza kumwambia Bwana Edwin ataweza kuja kusujudu, kuweza kupiga magoti.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Naam. Utakuja huku mbele ili uweze kupiga magoti hapa.
Ndio nitaweza kuja na ndugu yangu.
Utakuja tu peke yako.
Ndio, ndio,
Piga magoti hapo chini kwa. Ndiyo mtume.
maana ataweza kuangalisha kichwa chake chini na kuweza kusikiza maneno haya.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo, utasikiza maneno ya mtume waAjabu.
Ndio, maana mjukuu wangu Riga, hiyo sehemu aliyepiga magoti akaweza kuinamisha kichwa chake, maana hapo ndo sehemu waliweza kumfungia mtoto wake.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Mjukuu wangu Riga ameweza kuinamisha, ameweza kuinamisha,
Naam mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume.
maana hapo sehemu aliyeweka kichwa chake kuna nyungu iliweza kuzikwa na mayai tatu ya kumuua na kufukuza bibi na kuweza kumfanya kuwa maskini, maana hata akipata pesa hazimsaidii, maana ataweza kuponyeshwa kwa kupitia mtume waAjabu pekee, ataweza kuona mabadiliko kwa siku 7.
Naam mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu Riga, utaweza kwa kuweza kuchimbua hii sehemu,
Naam mtume. Naam.
maana kuna nyungu na mayai tatu,
Ndiyo mtume.
na hiyo mayai moja imeweza kuandikwa majina ya wale wataweza kukufa mwaka huu.
Naam. Ndiyo. Naam mtume.
Kuna mmoja anaitwa Fred.
Ndiyo.
Fred
Naam mtume.
ameweza kuandikwa jina kwa hiyo mayai.
Ndiyo mtume.
Hiyo mayai inapooza, hicho ndio kifo chake.
Naam. Ndiyo. Naam mtume.
Lakini siku ya leo nitaweza kusoma familia hii majina,
Ndiyo. Ndiyo mtume.
maana mjukuu wangu Riga, Moses Okungu, una tatizo na nimeweza kuponyesha, utaweza kupata uponyaji, maana ninapong'oa hii dawa wenzako wote wataweza kupata uponyaji.
Naam mtume. Naam mtume. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo mtume.
Maana huyu Margaret Okungu aliweza kuzikwa, maana kufa kifo chake, ikiwezekana familia itaweza kutafuta ng'ombe ya kuweza kuja katika boma hili tena kwa kuweza kumwaga damu iliyomwagika Margaret Okungu, maana mtoto wake akufa kifo cha halali, na nitaweza kuweza kuvutia hicho kifo kililetwa na nani, sababu ya mali.
Naam. Ndiyo. Naam mtume. Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana usiogope, hapo mahali umeweza kuingia ni uponyaji pekee na utajiri unapata, unachotaka chochote kinawezekana, mjukuu wangu Riga.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam mtume.
Maana utaweza kumwambia aweze kuinua kichwa.
Ndiyo. Utainua kichwa chako juu. Hello.
Ndio, ndio, maana
Utainua kichwa chako juu. Naam.
niko tayari kwa kuweza kuondoka kurudi milimani,
Ndiyo mtume.
niko tayari,
Naam mtume.
maana nitaweza kuachilia uweze kulichimbua
Ndiyo mtume. Naam.
hicho kichwa alichokiweka chini.
Naam mtume.
Kuna nyungu, utaweza kupasua mayai moja
Naam mtume. Ndiyo mtume.
meupe
Naam.
Kwa kuweza
Ndiyo mtume.
kufungua hiyo familia aliyewekwa ndani kwa kufa,
Ndiyo mtume.
maana
Naam.
ndio UCHAWI utaweza kuwa umeisha.
Amen.
Mjukuu wangu Regan, naondoka naenda sehemu za milimani, naondoka mjukuu wangu.
Naam mtume. Ondoka mtume. Ondoka mtume. Usistuke, usistuke.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa utaweza kuamuka. Amuka. Utaweza kuamuka, usikuwe na wasiwasi.
ndio.
Mtume amesema unaweza kutusaidia na jembe tafadhali.
Usikimbie, ulete jembe hapo kwa nyumba.
Leta jembe. Maana mtume amesema mahali penye umeweka kichwa.
Ndio, ndio,
Naam. Utaweza kufukua hapa.
ndio.
Ulikuwa umeweka kichwa wapi?
Kichwa nilivyokuwa nimesimama nimechanganyikiwa kidogo, nimechanganyikiwa.
Tuangalia. Unajua vitu zimemea.
Unaona,
Naona uchawi wenye iko. Utaweza kukuja huku director uweze kuonesha, maana tunataka tuweze kuona vitu zenye zimeweza kuwekwa hapa ndani. Unaona? Unaona vitu zenye zimeweza kuwekwa. Watu wangu, hizi ndo vitu zenye nilikuwa tunaweza
hii ndio iliua mtoto wangu, hiyo ndio iliua mtoto wangu, na ndio imefukuza hata bibi yangu kwa boma, maana huyu ndugu yangu ameweza kusoma kazi apati.
tuweza kutoa vitu hivi, hatuwezi jua ni nini iko ndani. Wa. Mtume nitaenda kuchukua, utaonesha hapo director. Nikienda kuleta mafuta mtume wa ajabu.
Umeona, hata wakati baba alikuwa anaongea kabla hajakufa, baba alikuwa anatuambia kwa sisi wote paka kuna mtoto atatamani mali ya dunia, na hiyo mali ni huyu huyu, hii ripoti huyu, sababu wakati alitaka hii shamba, na hii shamba nilikuwa yako, nilikuwa mdogo hakuwa anataka. Akaweza, alikuja na mnunuzi, wakakuja mpaka kwa hii shamba wakatembea.
Watu wangu, hii ni uchawi wenye tumeweza kuona, na leo hii tunataka tuweze kutakasa uchawi huu kupitia mafuta mtume wa ajabu. Na uchawi huu tutakapomaliza, tutaweza kuuwasha moto, tuweza kuteketeza uchawi huu, maana hii ni vitu zenye zilikuwa zimeweza kuwekwa hapa ili kuweza kuharibu familia yenu.
Ndio, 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 ndio.
Watu wangu, tutaweza kumwagia mafuta mtume wa ajabu kwa ajili ya kutakasa vitu hivi. Usistuke, usistuke. Tutaweza kuangalia vitu zote zenye zipo. Director utakuja na huku ili iweze kuonesha, tuweze kuangazia vitu zote. Hii ni nini? Siogope, naona kuna mayai.
Mayai yenye nimesikia wakiongelea hapa, mayai yenye nimesikia wakiongelea,
Mayai ndio hii, hii ni uchawi. Naona kuna majina hapa. Utasimamia huku kwa sababu director usimpe mgongo. Unaona?
mimi ndo huyu, huyu ni ndugu yangu ananitafuta
Moses Okungu, Margaret Onana,
huyu
Ndio huyu dada yetu mwenye
mtoto huyu niliyezika hapa, hiyo ndio jina yenye nilikuwa nimempea jina mamangu anayezaa mama. Sasa
Asmano Okungu,
ndugu yangu ako sehemu za Nairobi, mwenye ile nyumba nimekuonyesha kwanza ni huko.
oh, na David Okungu
Huyu sasa ndugu yangu ndo huyu
huyu. Okay, Edwin Okungu.
Ndio ako sehemu za Nairobi anafanya kazi. Yule nimeweza kuelezea kabla umeingia, Kuna yule aliweza kuleta mke hapa kukaa hata miezi 3.
Na Shiundu.
Sasa ndio huyo. Hiyo ndio jina yake aliyepewa ya babu sasa ya kuitwa kwa boma.
Okay.
Ndio.
Ni sawa. Hapa kuna mayai. Director utasonga karibu ili waweze kuona. Hapo kuna mayai.
Mpaka zingine zinaandikwa majina.
Imeweza kupasuliwa. Hii bado.
Mpaka zingine. Sasa hii ilikuwa inataka mtu. Hii ilikuwa inataka.
Yeah, unaona uchawi wenye ulikuwa mmeweza kuwekewa katika boma. Unaona? Na hii ni nguo ya mtu. Hii.
Naweza guza. Maana
Haina shida. Uchawi inaweza kuwekwa. Naona iko hii. Hii ni uchawi.
sasa hii aliweza kuweka ndani majini iweze kunihangaisha mimi maskini ama sababu pesa inisaidii.
Tatoa tu yote. Iko nguo hapa.
Vitu hazinisaidii.
Iko nguo ni kama ni ya mzee.
Sasa ile shati ile shakiwa nayo ndio hii iliweza kukatwa mkono, sababu mimi ndio nilingoja
Hiyo ni shati ya babu.
babu alivyokufa, wakati alikuwa mgonjwa, hii ndio alikufa nayo kwa mwili. Sasa iliweza kukatwa mkono.
Kuna kitambaa.
Ndio hiyo sasa mke wangu alipoletewa na watu wa chama, ndio kitu ilimtoa sasa kwa hii nyumba.
Watu wangu, hizi ni uchawi zenye watu wanajaribu kuzika, na leo hii tutazichoma moto. Vitu hivi havina mamlaka. Na hizi mayai hizi,
Dawa iko ndani, dawa iko ndani.
unaona hizi mayai hizi tutaweza kupelekea mtume katika milimani.
Ndio huyo mtu zimrudie, zimrudie.
Naam. Hizi ni uchawi wenye mmeweza kufungiwa, na haya majina yote, haya majina tutaenda nayo.
Ndio nitaweza kushukuru, nitaweza kushukuru, nitaweza kushukuru, nitaweza kuangalia kibiriti tena, utafute kibiriti kwa nyumba huku jua penye uliweka jana.
Tanisaidia na kibiriti tuweze kuwasha vitu hivi moto. Nenda uangalie kibiriti kwa nyumba utusaidie. Watu wangu, mnaona uchawi wenye unaweza kusumbua watu. Mzee huyu alikuwa ameweza kufungwa na uchawi.
Kuna wachawi kwa hii dunia na hataweza, sababu umeweza kueleza mara kwanza, mtume anaonyesha na nimeona kwa dada yangu nitakupeleka, maana huyo ni wazimu.
Utasaidia kuangalia kibiriti huyo tuweze kufanya mbio mbio.
Sawa.
Watu wangu, mnaona uchawi wenye unaweza kufanyika katika boma za watu kwa sababu ya mambo na mashamba.
Kuja pale kujiba badala baki na nipewe kibiriti kwa hapo.
Watu wameweza kurogwa majina. Watu wangu, kama nilivyoweza kueleza, uchawi upo na watu huwa wanajaribu sana kuharibu watu na familia za watu. Leo hii tutaweza kuvunja madhabahu hayo ya kichawi, tutavunja madhabahu hayo ya kishirikina. Wacha niangalie kwa bagi yangu.
Ndio. Maana baba alituambia huyu ndiye atatumaliza. Kuna anayetamani mali
Watu wangu, tutaweza kuchoma vitu hivi vyote. Weka tu hapo ndani tuweze kuviasha moto.
hiyo hiyo hiyo. Naomba babu amfuate, na naamini ya kwamba mtume venye amefika kwangu tu hapa, boma inaenda kubadilika. Acha wachome penye yako saizi sasa aashwe, maana mtume amesema anaponyesha na anaweza kumrudishia, aweze kumrudishia hangaike kabisa. Nimehangaika, nimehangaika, nikipanda chakula haifanyi, nikifungua biashara haiendelei,
Ni kwa sababu ya uchawi hizi.
na yeye anaendelesha nyumba yake. Angalia inavyofanana, nyumba yake mzuri, ni ndugu yangu mwenyewe, anisaidii na asomeshe hata huyu mtoto.
Pole.
Lakini leo hii tutaweza kuteketeza uchawi huu wote kupitia Mtume wa Ajabu. Najua mimi mzee aliweza kuniambia huyu ndugu yake huyu huwa ako na tabia za kichawi chawi.
Ndio. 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 Na hii dawa
Hii pia tutaichoma hapo.
sasa ndio anashangaa. Kindu sasa amesimama huku kote. Sasa ni kuangalia nini kinafanyika. Kwa hiyo ni nini hiyo? Hiyo ndio sasa tabia imebaki. Venye unaenda tu hivi.
Watu wangu, tunateketeza uchawi huu, uchawi ulioweza kuzikwa hapa ili kuweza kuharibu boma hii. Waliweza kuzika majini hapa.
Nilikuwa nang'ang'ana sana, hata nashindwa sana. Yeye anaendelea na mimi nafilisika.